Hapo pia kwenye swala la
Yeah, unajua mechi yake aliyocheza dhidi ya Yanga, mimi napenda ni washauri pia waandishi wa habari, makocha mara nyingi wakiwa wanaongea pay attention, kwa sababu story iko pale, story iko pale, lakini maswali mazuri ya kuanzisha mijadala. Unajua msimu ukiisha huwa mna struggle kweli kweli kupata story, na mkiwasikiliza vizuri, Fabio aligusia vitu vingi sana pale. Moja, foundation, alishatengeneza msingi, na kutokana na swali lako, ukishatengeneza msingi, maanake kwa wale wachezaji uliokuwa nao, wengine wakiondoka kidogo unakuwa kama mnaanzaje tena hapa. Lakini la pili, alikuwa anataka kuboresha wachezaji ambao watapeleka next level. Kwenye football unapokuwa unaitengeneza timu, kuna vitu viwili. Kuna floor raiser, wale ambao wananyanyua timu, wachezaji ambao wanatengeneza msingi, na wale kuna ceiling raiser, wale ambao sasa wanakupeleka katika next level. Na nafikiri Fabio ndio kitu ambacho alikuwa anakihitaji, kwamba alirudia kama mara tatu mara nne. Kama kuna mtu ataitafuta ile interview mtaangalia. Neno foundation alilitaja sana takriban mara tatu mara nne. Kwa tayari msingi ameshautengeneza, anahitaji kuipeleka timu katika level inayofuata. Ndio kwanza of course atakuwa amemaliza mwaka mmoja. I mean, kazi ya coaching you need time, unahitaji muda. Kwa bahati mbaya sana Afrika hatuna luxury ya kupeana muda, lakini yeye mwenyewe pia anajua. Kwa hiyo kwa swali lako, yes, kwa kwenye dunia ya kawaida usingetamani upoteze wachezaji wengi sana, especially kwenye kikosi cha kwanza. Nafikiri kwenye kikosi cha kwanza watakuwa wameondoka ngapi? Wawili,
Kuna Shabalala,
watu wangapi? Shabalala, Ngoma
Ngoma, Shemelon.
na Che Malone. Yes, maybe kwa Che Malone ndio tukasema kwa sababu pia Shamu alikuwa anaingia kwenye kikosi na Hamza ya kwa wachezaji wawili anatakiwa enough. Yaani pale saizi anatakiwa aseme mwenyewe kocha enough is enough. Yaani sihitaji tena wengine wapotee. Kwa sababu timu ukiwa unaitengeneza kuna uti wa mgongo, a goalkeeper, a center back, a midfield and a striker. Ile ni sehemu ambayo hutakiwi kumess around. Now luckily kwake goalkeeper kabaki, center back amebaki, kwenye midfield amebakiwa naye akagoma, kuelekea mbele bado wamebaki wale walikuwepo. Kwa hiyo nafikiri hawajapoteza sana. Yaani ukisema kwenye ujenzi wa timu siamini kama watarudi hatua tano nyuma. Nafikiri wapo okay. Kuwa okay depends sasa na swali la bibie. Nani ambao unaenda kuwaongeza kwenye timu yako? Unahitaji match winners, unahitaji characters. Yaani kwenye football sio tu talent peke yake. Unahitaji wale wachezaji ambao nikwambie vipi? Misimu miwili iliyopita, mmoja uliopita Simba walicheza na Azam. Kwa Mkapa pale Azam walifanya wakati Dabo yupo. Baada ya mechi again nawaambia makocha akiwa anaongea, baada ya mechi Dabo alitoa kauli moja hivi ambayo pengine imepita chini ya carpet, watu kama wameichukulia poa, lakini ukiitafsiri vizuri, hata wewe tu ukiwa kazini bosi wako akikwambia hivyo ni tusi moja kubwa sana. Dabo alisema kwamba nina wachezaji wengi ambao wanacheza vizuri mambo yakienda vizuri, mambo yakienda vibaya wanajificha. Ndio lile ni tusi kubwa sana kwamba ni wewe mentally you are weak, ni dhaifu, mambo yakienda vibaya unajificha, huwezi kusimama na kuhesabiwa. Kwa nafikiri ndicho ambacho pia hata Fabio aligusia, alijaribu kufananisha na upande wa Yanga kwamba ukiwa kama mchezaji wa Simba normally upendi kocha wako afanye hivyo, lakini it is what it is. Yani tutafanyaje sasa? Kwamba unahitaji wale wachezaji ambao watasimama na kuhesabiwa mambo ambapo yanakuwa magumu, pale ambapo unataka kama mwanariadha ndo anataka kumalizia sasa zile mbio finishing line, unahitaji wale wachezaji ambao watakupush. Kocha haingii uwanjani kucheza, kwa unahitaji wale wachezaji ambao kila mmoja atamshika mwenzake, hey, we need to fight, tunahitaji kumaliza hapa. Kwa nafikiri ukiacha Simba wataenda na wachezaji wapya, lakini nafikiri wanaweza wakatarget zaidi zile character, wale wachezaji ambao wako ready to win. Bwana coach.
Msimu ulioisha tumeona Simba wamekuwa wakisajili vijana, kwa maana kwamba limeisha wasajili vijana, lakini mwaka huu kama tunavyojua tetesi zinasema kwamba wanasajili kina Jonathan Sowah ambao tunajua huyu ana miaka 30 na kina Ruben wa Mamelodi Sundowns ambao ana miaka 29. Unadhani ni nini hasa wameangalia kuelekea msimu ujao?
Well, nafikiri cha kwanza nataka kuamini wanaangalia quality. Mimi ni muumini wa ubora, sio muumini wa umri. Yaani kwangu mimi umri namba tu, kwa sababu nimeshawahi kushuhudia utakuta mchezaji mwenye umri wa miaka 21 alafu na mwingine mwenye miaka 30. Ukiwachukua hivi bila kujua umri wao unaweza ukaswitch. Ukasema mwenye miaka 30 ndio 21, 21 30. Nikimaanisha kwamba 21 unaweza ukakuta mvivu, ana appetite ya game.
Alafu mwenye miaka 30 ndio unaweza ukasema anaanza mpira vile. Anatamani kila kitu akipate. Kumbe yani he have been there and done it. Yani ameshafanya hayo mambo. Kwa mimi nafikiri Simba cha kwanza wanaangalia quality kabla ya umri, uwezo wa ule mchezaji. And then pengine pia watakuwa wanaangalia uzoefu katika kucheza katika highest level. Ndio yale ambayo Fadlu alizungumzia hata msimu uliopita. Mara nyingi kwenye interview zake anasema "I have a young squad, bla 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 bla", yani kama vile anaona wachezaji wengi wenye umri mdogo, wengine ndio wajaribu kuadapt. Kwa pengine anahitaji wale leaders, wale wachezaji ambao hata kama havai kitambaa cha unahodha, yeye mwenyewe tu anaweza kuwasukuma wenzake, kwa sababu anajua nini maana ya kushinda mechi ya mpira wa miguu. Wale wachezaji ambao hawapendi pia kupoteza mechi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa pia moja ya target ni hiyo, kwamba nahitaji wale wachezaji ambao I need to win now, kwa sababu wale ambao wakukua na timu kwamba wana katika kufanya recruitment na wale ambao wanahusika kwenye finance, kwenye hela, maanake lazima wanakaa sehemu moja, wanaongea lugha moja, bwana, bajeti yetu ni kiasi fulani, tunaweza tukapata wachezaji wazuri kiasi fulani. Mimi nimefurahi mabenchi ya ufundi kwa msimu uliopita, nimeona uwezo mkubwa sana wa kufundisha timu, lakini makocha wanahitaji msaada, sio magician wale. I mean, you are as good as a coach as your players. Wachezaji wako wakiwa wazuri, naona kuwa kocha mzuri. Kwa hiyo hopefully tutaendelea kupata ligi ambayo ni ushindani. Nafikiri matokeo ya kupata ligi ya ushindani tutaendelea kuwakumbatia A ya wa sponsors waliopo, lakini B tutawavutia sponsors wapya, na ndio maana hata ligi inapanda kwa ubora. Tunapozidi kupanda kwa ubora, kuna watu watakuwa wanatuangalia, hey, wait, hawa jamaa miaka 10 walikuwa wapi? Mbona sasa hivi ghafla wanazidi kupanda juu? Kwa hiyo unapozidi kupanda juu inakuwa ni rahisi sana hata kuongeza kiasi cha fedha. Na football, kwa naongea pale na Ali, football ni kama pyramid, yani unapokuwa timu labda za ligi kuu zinakuwa stable kiuchumi, zinaambukiza mpaka kwenye championship, zinaambukiza mpaka daraja ya pili na daraja la tatu. Kwa tunapokuwa stable wote kiuchumi, ni rahisi sana kuimprove katika coaching system yetu. We need a lot of coaches ambao ni capable. Sitaki kuwanyima ugali watu wengine, lakini mara nyingi huwa naona why tunapata makocha wengi sana kutoka Kenya, pengine Rwanda, Burundi. Ningeweza kidogo kukaa kwenye siti ya nyuma nikiona makocha tunawapata ni kutoka Hispania, Ujerumani, Italia, kwa sababu ni level nyingine sana. Kwa tunapokuwa tunaboresha hata kiuchumi, coaching system inakuwa ni rahisi sana pia kuboresha, kwa sababu tunapata mafunzo ambayo ni mazuri sana ambayo yako advance, lakini pia hata katika grassroots football, hawa wachezaji ambao tunawasherehekea sasa hivi hawawezi kucheza milele. Tunahitaji succession plan. Wakishaondoka hao wengine nani wanaokuja? Wanahitaji kufundishwa, lakini kufundishwa wanahitaji kucheza katika infrastructure ambayo ni nzuri. Nani apende kucheza kwenye kiwanja ambaye akifanya sliding tackle aumie? Unaogopa kuna sehemu ukiteleza unapata shilingi. Kwa hiyo tunahitaji kuimprove vitu vingi sana. Hii hela inayokuja hapa tunaiona nyingi. Yes, exactly, ni nyingi kweli kweli, 20 billion, a lot of money, but we need more than 20 billion kwa sababu tunahitaji kuboresha maeneo makubwa sana ya nchi yetu hii katika issue ya infrastructure. Watoto watakiwa wacheze football. Kwa hiyo nafikiri kwa swali lako ni mtu anaweza akaliona ni dogo, lakini ukiliweka kwa muktadha wa kuboresha football kiujumla, ligi inapokuwa nzuri inaenda kuzaa vitu vingi sana, lakini ligi inapokuwa ya kawaida, nyie waandishi wa habari mashahidi, rewind mkanda nyuma miaka 8, 9, 10 iliyopita, kuna watu hata kusafiri Mwadui tu FC kutoka sehemu moja kwenda kucheza na timu nyingine sehemu nyingine ni tabu. Wachezaji wakifika watakwambia tumekula mlo mmoja tu. I mean, yani kuna football gani ana